Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, yu hali gani Doktor?
Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama nilivyotangulia kuzungumza mwanzo, tunasema kwamba utajiri umejaa katika namba, lakini miongoni mwa watu wengi hawajui namna ya kuzitumia namba.
Sah, namba sah.
Sasa mimi nitaka tuanzie hapa. Kwa nini utajiri umejaa katika namba?
Hakika kabisa. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, unajua namba ndiyo mpango mzima, na hata Qur'ani imeathibitisha hayo.
Ya Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahsa kulla shay'in adada, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka mafanikio ya kila kitu katika hisabu na namba maalum katika hali za namna hiyo. Hivyo basi, kwa maana Ayatul Kursi ni Qur'ani hii ambayo ndani yake imesheheni namba za mafanikio katika kila ya aina ya majambo. Na mimi kwa uchache sana siku ya leo nitaeleza hiyo namba ni namba gani, ipoje na kwa utaratibu gani, kwa sababu kanuni ilivyo, mwanadamu yoyote duniani ana namba ambazo zimegawanyika mpaka 120, yani kuanzia 1 mpaka 120. Yani kuna namba maalum, hiyo ni kwa ajili ya kuharibu mafanikio yake tu, mtu akiichezea hiyo umeharibikiwa. Na ipo namba maalum kwa ajili ya kutengeneza majambo yake, mtu akiichezea hiyo umefanikiwa. Na kuna namba maalum kwa ajili ya maradhi, kuna namba maalum kwa ajili ya shifaa, ponyo, kuna namba maalum kwa ajili ya kila aina ya jambo unaloliona ni ipi kwako, na hazifanani sasa namna zilivyo. Yani hizi kalbanan kama unavyoona ncha za vidole namna zilivyo hazifanani, basi na hizi namba ndo ziko hivyo hivyo.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba namba, unapozungumzia namba hazifanani, pia ni kutokana na majina au inakuwaje?
Sah. Kutokana na majina na tarehe zile za kuzaliwa, lakini na maeneo na ishtighali ambazo mtu anashughulika nazo katika hali za namna hiyo. Kwa mfano, ipo namba ambayo ni maalum sana katika Ayatul Kursi, lifathil arzaqi walhaibati walmahabba. Kuna namba maalum sana, hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kufungua masala ya kiriziki. Kuna mtu anafanya kazi lakini riziki zake ngumu sana. Kuna mtu anafanya kazi lakini kinachoingia mikononi mwake hakionekani. Kuna mtu anafanya kazi sana lakini hana anachokiona katika natija miongoni katika kazi ambayo yeye anaifanya. Sasa zipo namba za Ayatul Kursi, mtu akijua kuzipita hizo mafanikio yake yanakuwa dhahiri shahir biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wal haiba, na zipo namba maalum kwa ajili ya kutengeneza haiba. Haiba maana yake ni mvuto, kuwa ni mtu ambaye unapendezwa na kila anayekuona, yani unakuwa hivyo, yani unavutiwa, yani watu wanavutiwa na wewe katika hali za namna hiyo. Wal mahabba, na zipo namba maalum zinazotengeneza mapenzi, ndio mtu anakuwa anakubalika, anasikika sana, akisema anaeleweka sana, na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo. Tunasema kimaarifa fi asma'i arqamin wa kullu raqmin laha taqa, katika majina ya wanadamu wote au wa kila kinachoitwa, ndani ya majina hayo kuna nini? Kuna namba, na katika kila namba ina taqa, ina energy maalum, yani alquwatu almaghnatisiya inapatikana ndani yake biidhnillah. Wa fil ayati alkursi taqa idha tasadafa litaqatika fa anta faizun. Na katika Ayatul Kursi kuna energy ambapo lau kama energy yako wewe ikiambatana ikaenda sambamba na energy ya Ayatul Kursi, umefaulu katika kila unachokiendea. Sasa inakuwaje, kwa utaratibu gani? Hapa ndo niseme kwa uchache sana. Raqmu fathi al-arzaqi wal-haibati wal-mahabbati wal-qabul hiya 17 fil ayati al-kursi, namba ambayo bila shaka imebeba utajiri, lakini kadhalika imebeba mafanikio, imebeba kufungua milango ya riziki, lakini imebeba mahaba, mapenzi na kukubalika. Ndani ya Ayatul Kursi ni namba 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii namba 17 ndio vipi sasa inaweza ikafanywa kwako wewe Al-Akh Hussein bin Diwan pamoja na ndugu yetu anayetufuatilia, jina lake likawa rasmi limetasadaf na namba 17.
Ya Allah.
Vipi inaweza kufungua milango ya riziki zake? Vipi inaweza kufungua mahaba na mapenzi kwa watu? Lakini vipi anaweza kuwa na haiba na mvuto kwa watu katika hali za namna hii? Hapa ndo nataka nitatoa mfano wa jina langu mimi mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tazama katika Ayatul Kursi, utapata kufahamu ya kwamba katika Ayatul Kursi harful hai, harfu ambayo inaitwa he, warada fi Ayatul Kursi thalatha marat. Hii katika Ayatul Kursi imepatikana mara tatu tu. Kwa maana ukitazama Ayatul Kursi nzima harful hai imepatikana mara tatu. Warada fil marrati alula, harfu hii imepatikana mara ya kwanza fi tartibi alharfi raqmi, katika utaratibu kihisabu herufi za Ayatul Kursi utakuta harufi namba 17 ni harful hai, namba 17. Ndio tunataka tuone sasa hii harfi, yani hii namba 17 namna ina uwezo wa kuweza kufungua fungua pale palipofungua fungua majambo yaende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii utaipataje kwamba ni namba 17? Min bidayati ayatil kursi, kuanzia mwanzo wa Ayatul Kursi. Wa warada fil marrati thania, lakini kadhalika imepatikana tena mara ya pili fil kalimati rakmi, katika neno namba 34. Isha min bidayati ayatil kursi, kuanzia mwanzo wa Ayatul Kursi utaikuta tena harful hai kuwa ni harfu namba 34. Nini maana ya harfu kuwa namba 34? Maana yake ni kwamba 17 jumlisha 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunataka tuone taka au energy maalum lau ikitasadaf na jina lako wewe ambaye unatufuatilia hivi sasa, basi majambo mengi sana utaona yanafunguka na mambo yanakwenda vizuri biidhnillah. Wa warada fil marrati thalitha, lakini min bidayati almushafi, lakini kadhalika ukitazama min bidayati almushafi hatta nihayat ayati alkursi takarrara harfu alha, utabaini kuanzia mwanzo wa mushaf mpaka unafika mwishoni mwa Ayatul Kursi, utabaini ya kwamba harfu alha imejirejea mara 289. Maana namba 289 sawa sawa na 17 mara 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunataka tuone majambo makubwa na energy ya ajabu iliyomo katika Ayatul Kursi na katika namba 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunasema undhur thalathata ahrufi Ayatul Kursi. Twende sasa ukatazame harufi tatu zilizo katika Ayatul Kursi. Tena harufi ambavyo akhiru harfi fi Ayatul Kursi, ambazo ni herufi za mwisho kabisa zilizo katika Ayatul Kursi, kwa maana al-azim. Sawa, hizi harufi tatu zilizo katika Ayatul Kursi. Sasa je, unazipataje? Huwa harfu mim, utapata harfi ya mwisho kabisa ni harfu mim, kwa maana mim. Wa hadha alharfu takarrara fil ayati alkursi 17 marra, lakini utaikuta na harfi hii nayo imejirejea katika Ayatul Kursi mara 17 katika hali za namna hiyo. Wal harfu alladhi qabla almimi, na harfu ambayo inayofuatia kabla ya mim, kwa maana ye mubasharatan huwa harfu lyai, ni harfu ye. Wa hadha alharfu takarrara fil ayati alkursi 17 marra, lakini kadhalika na harfu hii ambayo ni ye nayo imejirejea katika Ayatul Kursi mara 17 katika hali za namna hiyo. Lakini kuna harfu dhai, dhwe nayo warada lilmarati alula fi ayati alkursi, imepatikana kwa mara ya kwanza kabisa katika Ayatul Kursi kabla 17 harfa min nihayati ayati alkursi, kabla ya harfi 17 kutoka mwishoni mwa Ayatul Kursi katika hali za namna hiyo.
Ya Allah.
Majmu'ul hurufi, ajabu sasa na energy inapatikana hapa katika hali hii tunayoiona.
Isema ili mambo sasa yaende kwenda vizuri, alafu nitoe mfano wa jina langu ili tuone biidhnillah ni vipi sasa tunaweza tukafungua fungua zile password ili mambo yakaenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tunasema majmu'ul hurufi min bidayati almushafi, pindi ambapo utapojumlisha sasa zile harufi ambazo zilizopatikana toka mwanzo wa mushafi hata nihayati ayatil kursi, mpaka mwishoni wa ayatul kursi, bila shaka utakuta harfi zinazopatikana hapo ni harfi 22,542.
2.
Wa hadha aladad, na hisabu hii ni sawa useme 87 mara 17 mara 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yani almudhaafati 17 katika hali za namna hiyo.
17. 7.
Lakini hii 78 maana yake ni nini?
Sawa sawa.
Huwa majmuu takrari ahrufi ismillah, ni hisabu ya namna ambavyo zilivyojirejea rejea herufi za jina linalotamkwa au kusomeka Allahu, yani ndiyo harufi 78 katika Ayatul Kursi. Katika hii 78 fi Ayatul Kursi aidha majmuu takrari alhurufi almuqta'a au almuqatta'a fi alquran. Lakini kadhalika vile vile ukitazama kwa ufasaha utabaini ya kwamba hizi harufi pia ni harufi za kujirejea katika sura zinazoitwa muqatta'a. Muqatta'a ni zile sura zenye harufi tata, kwa mfano Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Yasin, Taha, Nun na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo utakuta 17 17 17. Na hapa watu wengi sana wanashindwa kupita katika zile njia zilizo sahihi katika kuyaelekea majambo. Kwa mfano mimi ninaitwa Yusuf, nataka tuone sasa energy na taka yangu inapatikana wapi kupitia katika Ayatul Kursi.
Nadhani sasa kama ulikuwa haujafahamu energy ya majina utaionea hapa. Sasa katika kitu ambacho kikubwa ni namna gani ambavyo unaweza ukapata energy ya jina lako hasa kupitia Ayatul Kursi, ndipo hapo palipo patamu mno. Tena ukapate mfano wa jina lake, alafu kisha ubaini jina lako wewe nawe itakuwa katika hali ya namna gani. Ndio kitu ambacho pekee unaweza ukakitazama ili tukafungukia masala yetu ya kiriski na masala mengi miongoni mwa masala makubwa kabisa. Tukatazama hilo jina namna gani limeundwa na namba za namna gani, na namba hizo energy yake imekaa wapi, ili majambo yaweze kwenda.
Sah. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hii ni utaratibu wake upo kama ifuatavyo.
Yallah.
Mimi ninaitwa Yusuf.
Naam.
Ukitazama neno Yusuf ukiliandika katika lugha ya Kiarabu utakuta ni jina lenye herufi nne, kwa maana ye, wao, sini na fe. Limekamilika jina Yusuf katika hali za namna hiyo.
Yusuf.
Sasa kuna vitu vinavyoitwa qaimatu hurufi al-abjadia na kuna vitu vinavyoitwa qaimatu hurufi al-hijaia. Yani kuna taratibu za harufi za alphabet na kuna taratibu za harufi za abjadi katika hali za namna hiyo. Nataka tuone energy yangu iko wapi katika Ayatul Kursi, na je nikifanya nini kinakwenda kwa haraka biidhnillah kupitia katika Ayatul Kursi, kwa sababu taka yangu itakuwa na power ya hali ya juu wakati huo katika hali iliyokuwa bora.
Kabla hujakwenda mbali, nadhani umezungumza kitu cha msingi sana kwamba tazame namna gani ambavyo kitu gani ukifanya energy yako itafanya jambo lako liweze kwenda vizuri.
Naam. Sah. Kwa wepesi.
Kwa hiyo sasa swali langu ni kwamba katika hali ya namna hii tunaweza yani unajuaje jambo gani ukilifanya ili liweze kwenda kutokana na energy na power ambayo kuna katika jina lako?
Sah. Ndio nakuja sasa hapa katika jina langu kwa kuwa lina harufi ngapi? Nne.
Nne.
Sasa nakwenda pale katika qaimatu hurufi al-abjadia. Katika qaimatu hurufi al-abjadia, ye ni harfu namba 10 na wau ni harfu namba 6, sini nayo ni harfu namba 60 na fe ni harfu namba 80. Ukijumlisha hizi namba utakuta hisabu inakuja namba 156. Hilo ni jina langu mimi limekamilika. Kwa hiyo ukikuta mahala pameandikwa 156 jua Yusuf huyo. Yaani kuna watu wanaandika lugha za kitaaluma. Yaani hizi ni alama ambazo watu wanaziandika katika alama hizo Yani kwa wale wenye maarifa na taaluma ndo wanajua huyu Yusufu huyu. Mara nyingi sana umeona kuna watu wana mabasi au magari alafu anakuwa ameandika namba katika yale magari yake.
Magari yao.
Usifikiri wajinga wale, wale ni watu wenye maarifa na wana ujuzi na wana taaluma bora, wanajua kabisa kwa namba hii inawakilisha nini na nini ninachokifanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Allah anasema wa ahsa kulla shay'in adada, kila kitu Mwenyezi Mungu akiweka kwa hisabu na idadi maalum, ikijulisha na kufanya matendo yanayotakiwa kwa muhusika katika taratibu zinazohitajika.
Kula shay'in adada.
Sasa hii 156 hii, huyo ni nani? Ni Yusuf.
Yusuf.
Lakini kuna tofauti baina ya Yusufu Mshindo Diwani na Yusufu mwingine anayetufuatilia. Inawezekana ubini wake ni mwingine, inawezekana tarehe yake ya kuzaliwa ni nyingine, inawezekana mji anaoishi ni mwingine, na inawezekana hata kazi anayofanya ni tofauti na ile anayofanya Yusufu Diwani. Hawa taka zao hazitafanana, zitakuwa ni tofauti katika hali za namna hiyo. Sasa lau kama ninahitaji mathalan, nimeona kuna mikwamo katika mambo yangu, labda riziki zangu zimekuwa za tabu, kazi nafanya lakini mambo hayawi sawa, au natafuta sana kazi lakini sifanikiwi, lakini nataka sana niitumie Ayatul Kursi katika taka hii ili mambo yafunguke biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ninachofanya, ninachukua hisabu yangu hii ambayo ni namba 156, ninaigawanya kwa mara 17. Naona umeona taka yani energy ya Ayatul Kursi hapo ambayo ni 17 17 17, tumeona 17 zime sahihi.
7 Tamalaki.
Katika kuifanya kwa mara, yani kuigawanya katika 17, maana yake hisabu itakwenda, yani itakuwa ni 9 na itabaki namba 3. Unaona jambo jinsi lilivyo, 9 na kubaki 3. Sasa hii 9 na kubaki 3 tunachokifanya ni nini? Tunachokifanya, tunachukua ile 3 tunaijumlisha na namba 9, inakuwa 10 na ngapi?
12.
12. Alafu tunaangalia hisabu zinazopatikana ndani ya jina langu, ambayo jina langu lina harufi ngapi? 4.
4
12 tunajumlisha 4 inakuwa ngapi?
4 16.
16. Alafu tunachukua jina zima zima tunaandika namba 1, inakuwa namba 17.
16.
Kwangu mimi Yusuf, katika taratibu za hali ya namna hii, taka hii energy inanambia kabisa ya kwamba Ayatul Kursi inakufaa. Ayatul Kursi ina uwezo wa kufungua masala mazima ya kiriziki, masala mazima ya kimahaba, kupendwa na watu, lakini kuwa na mvuto katika umma na jamii katika hali za namna hii. Sasa naifanyaje kwa utaratibu gani? Hapa ndio kuna mambo kadhaa yanakuja sasa. Mmoja, hii Ayatul Kursi inatakiwa niisome kwa hisabu ya almudhaafati as-sab'a. Mudhaafati saba inakuwaje katika utaratibu wa hali ya namna gani? Nitakwenda katika mudhaafati saba mpaka nitafika katika namba ya 156 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa, hata kama kulikuwa na adui anayenichukia, utamuona anaanza kujisogeza karibu akitaka muwafaka na mimi. Lakini hata kama nilikuwa ni mtu ambaye nina CV nzuri, lakini natembea huku na kule kutafuta kazi, basi sehemu zote zile ambazo nimewahi kupeleka taarifa zangu lazima nitapokea ujumbe fulani, tunakuhitaji kwa ajili ya interview au mfano wa hayo, au nikawa yani ninafanya kazi lakini natija sioni. Basi wanasema vijana, michongo itakuwa mingi sana pale kazi. Kila mtu atakuwa anataka kufanya kazi na wewe, kila mtu atakuwa anapenda kuwa karibu yako katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa Ayatul Kursi inasomwa kwa utaratibu gani? Inafanywa kwa jambo gani? Inafanywa katika mazingira ya hali ya namna gani? Haifanani baina ya itakavyofanywa kwangu mimi na itakavyofanywa kwa mtu mwingine. Na hapa ndio watu wengi sana miongoni mwa walimu na mashehe huwa njia hizi ima hawazipiti kwa maksudi, kwa sababu ni ngumu kukaa uipangilie taratibu na njia ya mtu mpaka yani ikuletee natija, taswira halisi.
Itoe taswira halisi.
Sio rahisi. Yani inatakiwa upoteze wakati kabisa kulitafiti hilo jambo. Lakini kadhalika ima uvivu, lakini ima wakati mwingine wengi wanakuwa hawajui zile taratibu. Kwa hiyo ndio utakuta tunasoma ili mradi mtu akae tu bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka mwisho. Alafu kisha baada hapo hakuna chochote kinachobadilika, kwa sababu hujajua kupita katika zile taka, zile energy, zile njia zinazohitajika. Lau kama mtu akipita kwa taratibu zake kutokana na jina lake, wallahi ataona maajabu ya Qur'an.
Kuna kitu ambacho nimekipata Sikia kwamba unazungumzia suala sana la energy, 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 energy.
Sah.
Na kiukweli kabisa energy ni kitu kikubwa mno hasa kwa jamii ambayo tunayoifahamu.
Sah.
Kwa nini kupitia energy inaweza kumfanya mtu kafikia katika yale anayoyakusudia?
Sahih. Huu ni utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kila kitu ameviumba katika zaujaini. Na tunapozungumza energy zimegawanyika katika sehemu mbili, kuna taqatun ijabia na kuna taqatun salbia.
Salbia.
Tunapoizungumza taqatul ijabia ni ile energy inayoshughulika na kutengeneza majambo ya mtu. Yani hii unaweza ukaona maajabu al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, hata yale ule muashara wetu baina labda ya mtu na mkewe, pia hapa panatawala energy.
Energy.
Na ndio maana utaona ikiwa ni energy ambayo ni ijabia, utaona hawa wanaishi vizuri na mahusiano yao yanakuwa mazuri na mafanikio yao yanakuwa mazuri. Lakini ikiwa ni taqatun salbia, utaona makelele yakiwa mengi sana na ile energy huwa inakuwa ni salbi. Pia hata masala ya kiriziki, kimafanikio, kimaelewano, utaona yanakuwa hayapo katika hali za namna hiyo. Kwa tunapozungumza energy ni quwwatul maghnatisia, ni taratibu za nguvu za kiumeme ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika kila unachokijua wewe.
Umeme.
Mwenyezi Mungu ameweka katika utaratibu huo, isipokuwa wengi katika sisi hatujui, ndio shida inakuja hapo. Kwa hiyo lau kama mtu atataka labda apite katika njia hizi, milango yake ya riziki iweze kufunguka, lakini awe na haiba kwa maana na mvuto kwa watu, lakini kadhalika awe na mapenzi kwa watu na majambo yake yaende vizuri, lau yatajua njia nzuri ya kufanya kwa mujibu wa taratibu ya jina lake kupitia Ayatul Kursi, mambo yatakwenda vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri katika kipindi chetu kitachokuja tutaweza sasa kuweka sasa zile alama ambazo mtu anaweza kukanyaga mule, anapitaje katika zile taratibu ili aje atokee pale ambapo panapokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Basi mi bila kupoteza wakati, kwa mtu ambaye anatufuatilia ameelewa nini maana ya kuweza kuzitumia namba. Kumbe watu katika mafanikio yao yapo katika namba. Tumia namba ili kufikia katika yale unayo ya kusudia. Lakini je, unazitumiaje? Ni swali ambalo ni gumu. Jina lako unaweza kulitumia vipi kufikia katika yale mazuri ambayo unayataka na kuyataraji na kuyatamani kwa namna moja ama nyingine? Langu kubwa ni kukwambia tu unaweza kupata nafasi ya kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba zake 0712 316 222, 0712 316 222 au 0756 63 42 77, 0756 63 42 77 zake namba unaweza kumtafuta na bila shaka atakusikiliza, atakushauri, atakupa mwongozo uliokuwa bora kabisa. Kubwa zaidi, tunakanyaga wapi kuelekea mafanikio, tunakanyaga wapi kuelekea mapenzi, tunakanyaga wapi kutengeneza mvuto ili mambo yetu yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Hili ndio langu ambalo naweza kulisema, na darasa hili limetupa mwangaza. Kinalofuata tutajua, je, ni mtu gani atakiwa afanye kazi gani, awe katika mji gani na maeneo gani, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.